Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tuendelea na aya ya Surat Al Mujadila, aya ya 18. Tunapitia mbio kabla hatujaingia aya tuliofikia aya 19. Aya 18, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. Tumeelezea aya hii mpaka tukasema ala innahum humul kadhibun, na aya hii taban inaelezea siku ambayo watapofufuliwa wote. Yauma yab'athuhum Allah, Allah atafufua wote, jami'an, kwa pamoja wote, habaki mtu. Fayahlifuna lahu, wamwapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama yahlifuna lakum, kama wanavyoapa kwenu mbele yenu, na siku hiyo watakuwa hawana, wanapapatika, hawajui wafanye nini, na huku pia washazoea kile wanachokifanya duniani na kule watakifanya pia. Kwa hivyo wataapa na kule, na hiyo ndio desturi ya binadamu, anayekizoea kitu hawezi kukiacha. Waarabu wanasema man shabba ala shay'in shaba alayhi, mtu anaendokea ujanani kuzoea jambo lolote lile, basi uzeeka akawa nalo, mtindo ule anaendelea nao, mtindo wa kusema uongo na mpaka nini. Lakini hapa man shabba ala shay'in shabahu alayhi, anakuwa ana mazoea ya kitu fulani ujanani, basi mpaka utu uzimani anaendelea nayo. Lakini pia unaweza kusema wamata alayhi, na hufa nayo, kama hii kuwapa uongo, wamata alayhi, wabuitha alayhi, wahushira alayhi, watakufa nayo, watazikwa nayo, watafufuliwa nayo, halafu watasimama mbele ya haki waseme bado, waseme hivyo hivyo, wataapa wallahi, hatujawa nini, waongo, na ilhali waongo. Kwa hivyo fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Tumesema kwamba nini, watawapa mbele ya Mwenyezi Mungu, wamwapie kama wanavyokuwa pieni nyinyi hivi sasa. Watafanya hivyo na litatokezea. Wayahsabuna annahum ala shay, unafikiri watapata kitu mo? Hawapati chochote, bure tunajihangaisha. Wayahsabuna annahum ala shay abadan. Ala adati tanbih, ujue kwa hakika, ala innahum humul kadhibun. Kadhibun, waongo. Na kadhib ni alamati nifaq. Na tumesema kuna nifaq aqadi wa nifaq amali. Hii wanafiki watu wanasema idha hadatha kadha wa idha tumina khana. Hizi zilizotajwa alamatu munafiq ni tatu. Hizi nifaq ya nini? Amali, vitendo havimtoi mtu katika imani yake wala havimpeleki mtu motoni, ila ni athim, anapata dhambi ma istighfar wa tauba, naondoka, au sio? Lakini mtu mustaqim katika ibada zake, mtu muwahid, anamwahid Mwenyezi Mungu, anampokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii nifaq ni katika tabia mbaya, na sisi tunahimizwa katika husnul khuluq, kwa sababu husnul khuluq inabeba thawabu nyingi sana. Katika mambo yenye thawabu nyingi sana, inamchumia mtu thawabu husnul khuluq. Na husnul khuluq jambo kubwa sana. Alkidhib, mtu ataendelea kuwa kadhabu mpaka anafufuliwa na anaandikwa kipajani kwake kadhabu. Na mwenzewe Mtume sasa anahimiza wenye kusadikisha kauli, fataharau fi sidq, wakaendelea na kujitahidi katika kusema kweli, watafufuliwa wakiwa siddiqan, watasema kweli, na thawabu kubwa sana. Na alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayasriqu almu'min, anaiba mu'min? Akaambia ayazni almu'min? Naam, anazini. Sio kwamba naam nafanya, yani katika makosa wanayofanya wanafanya haya, lakini ayakdhibu almu'min? La, illa hilo. Akasema alkidhib la.
La yakdhibu almu'min, si mu'min, munafiq anakuwa ala innahum humul kadhibun. Na ndio kwa maana akisema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wala yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min, haibi yule mwenye kuiba wakati anapoiba naye mu'min, imani yake yunza minhu, huvutwa ikatolewa imani yake wakati anapofanya kitendo kile. Hawezi kukaa imani na wizi, imani na zina, hawezi kukaa pamoja eh? Inatoroka ile mpaka akirudi akatubu akaomba maghfira, halafu inamrejea. Kwa hivyo imani inatoka ikiingia. Ala innahum humul kadhibun. Eh? Nitakuelezea basi kipande hichi kabla hatujaanza aya ya 19. Naam. Na aya 18, fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Utaona moja katika sifa za unafiki ni kuapa sana, hata kitu. Na watu wengi wanaapa kwa uongo. Nini? Basi kujitetea wakati ule mbele ya mushkila aliokuwa nao, pote na mbali, nitaapa alafu nitaomba maghfira. La, la, sivyo hivyo. Usimtie katika Mwenyezi Mungu kauli yake mbele ya nini katika kila jambo lako. Inaweza ikaja ikakuumiza sana. Naam, ichunge kabisa katika kutumia hilf, kiapo kiwe lazima katika jambo la kweli, jambo la uhakika. Yani sio kwamba ni kitu cha kutembea mdomoni tu wakati wote mtu anaapa tu. Hii ni sifa ya wanafiki, na wanafiki fi darki al-asfali minan nar, katika shimo la chini kabisa la moto, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe nao inshallah. Kwa hivyo ala innahum humul kadhibun. Kwa hivyo moja katika sifa za watu wa motoni alkadhibun, wasema uongo, hao ndio waongo. Istahwadha alaihim ash-shaytanu faansahum dhikra Allah ulaika hizbu ash-shaytan ala inna hizba ash-shaytani humul khasirun. Hii aya 19. Aya 19 inasema nini? Istahwadha alaihim, istahwadha alaihim ash-shaytan, ash-shaytanu istahwadha alaihim. Nini natija yake? Faansahum dhikra Allah. Hawa ulaika hizbu shaitan. Ala, imekuja tena ala, adati tanbihi, kutanabahisha, kukuzindua na kukufahamisha uzuri, usisahau hili kwa hakika. Ala innahum alkadhibun, na hapa ala inna hizba shaitani humul khasirun, imetangulia ala ha? Naam. Kwa hivyo hapa ala inna hizba shaitani humul khasirun, kukuzindua na kufahamisha na kutia nguvu pia eh? Ala inna hizba shaitani, hakika kundi la mashaitani humul khasirun, wataupata hasara. Istahwadha alaihim, istahwadha alaihim manake nini? Istahwadha alaihim, saitara alaihim, wamewa control, tamallaku alaihim, wamewamiliki, wamewa control. Istahwadha lahum, wamewamiliki lidaraja anna ma kana ladaihim irada, hawana irada yote, uwezo wote, ila nini? Wako under control ya nani? Ya shetani. Shetani anawachezea hivi kama atakavyo. Ma kana ladaihim irada wa ma kana lahum alkhiyar, hawana khiyari yote, wanafuata tu. Istahwadhahum bilkamil, istahwadha khawatirahum, amewa control mind zao na akili zao, wanafanya kama shetani anavyotaka. Istihwadh, istiula, kutawala, kukapossess yani eh? Na istahwadha alaihim shetani. Hili kile neno istihwadh bimaana nini? Possession, kupossess, kukamata, kumiliki eh? Hata Waarabu siku hizi mpira wanasema istihwadh alkura 50%, 50 50, 40 60, ball possession. Hawa wanamiliki mpira dakika 60% na hawa 40% katika mia, yani istihwadh bimaana nini? Ball control, ball possession. Kwa hivyo hawa wanakuwa possessed, wanakuwa under control ya nini? Ya shetani. Kilma istihwadh, khalas, hana mtu irada, hana chochote isipokuwa tekeleza amri za shetani. Na shetani atakhasimiana nao, atasema kwamba ma kana li alayhi min sultan, sijawa na nguvu juu yao illa an Da'autuhum, nimewaita, hai njoni huko, fastajabtum li, mmenijibu wenyewe mkanifuata. Mimi kulazimisheni, nilikuwa na paa ya kukamateni kwa nguvu, nilikuwa na hoja ya kweli, hasa hoja yenu ni sio mbaya. Kwa sababu nini? Matamanio yenu alikuwa juu, alikuwa hamuoni, mnataka kufanya mnayotaka nyie tu, na mimi nakupelekeni katika njia mnazotaka nyie. Kwa hivyo hapa istawala alaihim shaitanu faansahum dhikra Allah, mpaka amewasahaulisha kumkumbuka Allah. Na hii sio dhikrullah kusema Allahu akbar na subhanallah peke yake, yani fansahum dhikrullah, kwa sababu nini? Wamewasahaulisha dini yote, ibada zote, kila kitu yenye kutaalaq na Islam wa ibada, ndio dhikri yenyewe imetajwa. Dhikrullah bi maana nini? Ule Uislamu wenyewe wote kwa jumla, katika dhikri na katika kusoma Qur'ani na katika kusali na katika kila kitu. Fansahum dhikrullah. Na hapa ukitizama kauli ya fansahum dhikrullah alladhi yadhkuru Allah, yule ambaye anayemtaja Mwenyezi Mungu tena anamtaja kwa khashya na hofu, hawezi kuwa laisa min almunafiqin. Anayedhukuru Mwenyezi Mungu sana na akatekeleza ibada zake, huyo anayo baraatu min anifaq, ana barii min anifaq, uko mbali kabisa, po simo katika unafiki, eh? Free from hypocrisy wanasema, eh? Hayumo katika na nini unafiki. Kwa nini? Kwa sababu alama moja kubwa muhimu kwamba mdomo huu bado ungali majimaji, una unyevunyevu wa dhikra Allah, hawezi kuzama katika nifaq abadan. Naam. Kwa sababu ile kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa kujua hasa na kufahamu na kwa ikhlas inakufanya wewe muogope Mwenyezi Mungu, na kumwogopa kwako utakimbia njia ya nifaq, uitake hata kuiona. Kwani hao wanafiki Mwenyezi Mungu anasema wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kwenye sala wanasali kwa mbivu mbivu, wanaripua ripua, hataki waonekane tu kwa wamesali. Wanafiki, na lazima watu wako msikitini na sasa ndio kama tujaingia tutajulikana unafiki wetu, bora na sisi tuingie. Kwa hivyo hata msimamo wao, kusali kwao, kama kusala, hii yote kwa ajili ya nini? Yurauna nnasa, ria tu wanafanya ili waonekane na wao wameingia msikitini. Mfano wake, mfano yule mtu asioingia msikitini kabisa, lakini bosi wake leo kaingia msikitini na yeye ataingia aonekane kama nini. Ala, leo kaonekana, kwa nini? Mbona yule fulani kaingia msikitini? Ajabu! Ala, kumbe bosi wake kakaa mbele kule. Ala, tena haondoki mpaka bosi ainuke. Muone sasa kama malaika kama na akipita pale na vijisabu vidole hivi na subhanallah subhanallah subhanallah, haonekani pale. Yote ni ria, yurauna nasa. Haijaja maana yurauna nasa ila nini? Ni picha ambayo unaipata kutokana na nini wanafiki na wanaofanya. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamdhukuru Mwenyezi Mungu ila kidogo tu. Hawa ndio wanafiki. Na taban istahwadha alaihim ash-shaytanu fansahum dhikra Allah, amewasaulisha kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wamesaulisha dini yote. Ulaika hizbu shaitan. Kwa hivyo ukiwa katika wanafiki ujue kwamba wewe min hizbi shaitan, hizbuhu wa junuduhu wa atba'uhu, askari wake, wafuasi wake na nini katika kundi lake. Hizb, kundi. Hizbu ni majmua minan nas, majmua ya watu ambao malengo yao ni kitu kimoja, wote wanataka kitu fulani. Zamani tulikuwa tumia hizbu maana chama, eh? Inaweza kuwa kundi dogo, inaweza kuwa kundi kubwa, mfano chama. Au sio? Hii ni maana yake nini hizb? Eh. Na ahzab ukisema ni makundi makundi, aina ya watu fulani, kabila fulani, na kila, kama vita vya Ahzab, ghazwat Ahzab, wamekuja ahzab min kulli makan. Hizb yani kabila fulani na kabila fulani na kabila fulani na kabila fulani, wakakutana katika nini, eneo la Madina kwa ajili ya vita dhidi ya Waislamu, Ghazwat al-Ahzab, na pia ikaitwa Ghazwat al-Khandaq kwa sababu ya khandaki iliyochimbuliwa ili kujikinga. Moja katika strategies za military strategies zilizotumika, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumia kwa kuchimba khandaq kubwa kwa shauri ya Salman al-Farisi, na kwa hivyo ikaitwa Ghazwat al-Khandaq kwa sababu ya shimo handaki waliojenga, na ikaitwa Ghazwat al-Ahzab kwa sababu nini? Kundi la makafiri waliokusanyika pamoja na Mayahudi walikuwa karibu 10,000 Katika kila kabila walichukua watu, makabila mengi, ahzab mukhtalifa walikuja. Kwa hivyo hapa hizb ni kundi linafuata lengo moja, maelekeo yao katika kutaka jambo maalum. Kwa hivyo wao wanakuwa kitu kimoja, hizb. Na ikiwa shetani ndio leader wao, leadership hatari. Hizbu shaitani wanakuwa tena wao kote kundi watii na kufuata tu. Ihdhar an takuna fi hizbi shaitan, usijitahid kwa sababu ala inna hizba shaitani humul khasirun. Ili kundi la mashaitani ndio wenye kupata hasara, wataingia katika hasara. Kwa hivyo hawa humul khasiruna, khasiru anfusahum, wamekula hasara nafsi zao. Khasiru kulli shay, khasiru ahalihim, ahali zao wamewapoteza. Khasiru aljanna, khasiru ridha Allah, wanakosa pepo, wanakosa ridha ya Mwenyezi Mungu. Khasiru munajah ma Allah, kukaa na kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Khasiru anfusahum wa khasiru kulli shay. Na hawa wanakuwa watu wa motoni. Ukishakuwa katika kundi ya hizbu shaitani.